Fabrice Luamba Ngoma ni miongoni mwa viungo bora ambao wanacheza soka hapa nchini, lakini chini ya kocha mkuu wa Simba Sports Fadlu Davids ambaye amejiunga sasa hivi, inaonekana kama hamuamini na kumpa nafasi sana mkongomani huyo Fabrice Ngoma katika kikosi cha Simba Sports, kiasi cha kwamba wakala wa mchezaji huyo Faustino Mukandila ametoa maoni yake na kukosoa, kama anasema kama Simba Sports haimhitaji mchezaji wake basi ivunje naye mkataba mwaka mmoja kumlipa mishahara yake miezi 12 ili mchezaji huyo atafute sehemu nyingine ya timu, kwa sababu ana ofa mezani za timu zaidi ya 200 ambazo zinahitaji huduma ya Fabrice Ngoma. Mchambuzi wa soka ambaye amefanya naye mahojiano Hans Rafaeli, yeye kutumia ukurasa wake wa Instagram ameposti mawazo au kile ambacho amezungumza Faustin ambaye ni wakala wa Fabrice Ngoma. Hans ameandika, wakala wa Fabrice Ngoma afurahishwi na mchezaji wake kuwekwa benchi kila siku. Faustin Mkandila amesema kama kiongozi wa Simba hawamtaki tena Ngoma, wamlipe mshahara wake wa mwaka mzima kisha aondoke zake. Na mnukuu, viongozi wa Simba wanamkosea heshima mchezaji wangu. Kama hawamtaki wanipigie simu ili nimpeleke sehemu nyingine. Kuna vilabu zaidi ya 200 vinamtaka Ngoma. Hivyo watulipe hela ya msimu mzima tuondoke zetu. Hayo ni maneno ambayo amesema Faustin Mkandila ambaye ni wakala wa Fabrice Ngoma akizungumza na Ansi Rafaeli wa kutokea Crown FM. Mara baada ya Ansi kuandika taarifa hiyo, mchambuzi wa soka Edo Kumwembe amecomment kitu ambacho anaamini kwamba ni sawa, ambacho watu wengi wameonekana kukicomment na kujibu kumunga mkono. Edo akacomment akasema hivi: apambanie nafasi, kila wakala akisema hivyo klabu itabakiwa na wachezaji 11 tu, yeye ndio alipe Simba waondoke, kocha ndiye anafanya maamuzi. Hiyo ni kauli ya Edo Kumwembe ambaye anaamini hicho kitu sio sahihi. Comment nyingine ya Edo Kumwembe ikasemaje? Hiyo pesa wangetumia kumlipa Ngoma aondoke nchini, wasajili mchezaji mwingine. Wakongo wanatufanyia sisi mafala, achana nao bwana. Bwana mdogo Ngoma apambane na mapungufu yake uwanjani. Kwa maana ya kwamba wanapush kwamba alipo hela kuondoka, wakati hiyo pesa Simba Sports ungetumia kumleta mchezaji mwingine naye akaendelea kubakia kikosini. Kwa hiyo yeye anaamini Fabrice Ngoma anatakiwa kupambania namba na sio kuondoka. Hapa ni TV Sports Update. Naitwa Ramadhani Juma Molondo.